Tuva maneno, tuva bila mama na kwa tuva maisha yangu mama, tuva.
Mwana Has_Billion, moja ya video ambazo zina trend sana mitandaoni, zinazunguka sana kwa social media platforms, ni video ambayo inamuonesha Dr. Kumbuka akiwa analia sana, yani akiwa anayamwaga machozi. Amelia na imefikia hatua amelazimika kupiga magoti kwa sababu ya furaha kati yake yeye na mke wake. Ni moja ya siku ya matukio makubwa ambayo alikuwa ameshare na sisi, alialika watu wengi kidogo, yani ma celebrity walikuwa ni wengi sana. Dr. Kumbuka alichokifanya bwana kwa upande wake yeye ni kuweza kumzawadia mke wake zawadi kubwa sana. Wacha mimi nikupeleke moja kwa moja kwenye hii story kwa undani zaidi, uweze kuwa rahisi kwa upande wako pia kuweza kutambua. Lakini kabla sijafanya hivyo, kama ni mara yako ya kwanza umetutembelea hapa HBTV na bado huja subscribe, karibu sana na hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha nikupeleke moja kwa moja kwenye story kamili. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Dr. Kumbuka mwana Has_Billion ni moja kati ya watu ambao tunafahamu fika, lakini mimi hii story kwa kubwa zaidi ni kupeleke kwanza kwenye kile ambacho Zamaradi Mketema alikizungumza mara baada ya haya yote kuweza kujitokeza, kwa sababu pia alikuwa ni mrembo ambaye alipata nafasi ya kuweza kufika eneo la tukio. Na kwa upande wa Zamaradi yeye, kulingana na hili ambalo lilikuwa linaendelea, na mara baada ya Dr. Kumbuka pia kuweza kuonekana akiwa analia, aliweza kuandika maneno mengi kidogo, lakini yalikuwa ni maneno mazuri kwa ajili pia ya Dr. Kumbuka. Cha kwanza aliposti video ya kwanza na yeye kwa upande wake, na miongoni mwa hizo video ni video ambayo pia iko kwenye hii video ambayo unaitazama. Then Zamaradi akaandika ujumbe maalum kwa ajili ya Dr. Kumbuka, akamwambia kwanza, alimpongeza akasema, hongera sana mdogo wangu pamoja na mkeo, Mungu awakuzie mtoto wenu. Akawa amemtagi na akasema umeweza baba. Akachia pia emoji ya love kama sehemu ya kuappreciate, kama sehemu ya kuona alichokifanya Dr. Kumbuka kilikuwa pia ni kikubwa. Lakini kingine sasa ni kuposti video ambayo ilikuwa inamuonesha Dr. Kumbuka akiwa anamwaga machozi analia. Akasema hivi, hongera mdogo wangu kwa kumzawadia mkeo gari. It was such a nice evening, na usiku wenye hisia. Asante kwa mwaliko, tumefurahia na waombea Mungu akabariki muunganiko wenu, mzikane vile vile. Ulikuwa ni ujumbe ambao Zamaradi aliweza kuandika kwenye akaunti yake ya Instagram, na nilipopokea pia ningesema ni ujumbe kwa ajili ya mwana Has_Billion kuweza kutambua vile ambavyo vinaendelea, pia nini ambacho kinaendelea, lakini pia imekuwa kwa vipi mambo yakaenda hivyo. Nikasoma pia comment za wadau. Comment za wadau zimemshambulia sana pale alipolia hapo tu na alipopiga pia magoti, lakini pia kuna comment za warembo wengi sana ambao wamejitokeza na baadhi ya wanaume pia kumpongeza kwa sababu hatua ilikuwa ni noma, hatua ilikuwa ni kubwa sana. Kwa mfano nikusomea baadhi ya comment ambazo ninazipokea hapa haraka na ambazo pia nimefanikiwa kuweza kuziona kwa uharaka sana. Ni comment ya mtu ambaye anaitwa Official Kisuma, anasema hivi: kaka, hapo kwenye kupiga magoti alafu gari nimenunua mimi siwezi, yani nisiwe mnafiki kabisa, yani hata mchumba eti niambiwe piga magoti warai tena, hakunaga jambo kama hilo. Nadhani hapa alikuwa anasema siwezi kumpigia magoti mwanamke halafu tena gari nikiwa nimeinunua mimi, yani hapo siwezi, ni kitu ambacho yeye hakiwezi. Okay, poa. Montana anasema analia nini sasa hapo Dr. Kumbuka? Analia nini sasa hapo Dr. Kumbuka? Okay, ni swali pia. Amekuja Mamilisa ameachia emoji nyingi sana za kucheka, then baadaye akasema da, sijui hata anacheka nini. Nimefurahi mno jamani. Kwa hiyo wanaume kama Kumbuka ndio mnaishia hivyo ama mmeisha?
Tupambane na Wakuria wa Mara hawa wa kwangu au wa kwetu. Amesema tupambane na Wakuria wa Mara hawa wa kwetu. Amekuja mrembo anaitwa Rachel anasema kumbuka huyu huyu ninayemjua mimi ndiye analia hapo. Akasema shufaa shikamo. Hii video itabidi niachie mwishoni kabisa muweze kuisikiliza. Kuna mtu anasema hivi, anaitwa FC anasema mbona jamani una umama mwingi? Da tari. Anasema hivi, anaitwa Hirida Karuri. Anasema Keivanti inaletaga hisia za kweli. Au sio? Kwa hiyo Keivanti ndio ambaye imesababisha Dr. Kumbuka alie. Okay. Geso anasema hivi, muulize ndugu yako kinachomuuliza ni nini hapo? Kwa sababu wanaume hatunaga pigo hizo. Tena mwambie abadilike haraka sana. Do hatari. Kuna mtu anaitwa Kisirani mstaafu anasema hivi, sasa mbona nafasi ya chozi la mkewe kaichukua yeye? Mr. Paul anasema kweli ndege mjanja hunasa kwenye tundu na iko kipengere hakinaga mjanja. Hidaya anasema eti mimi nimeanza kulia jamani. Hidaya ameanza kulia yeye. Do. Kuna mtu anasema hivi, da kiki zinatafutwa nchi hii. Do hatari. Okay. SMJ Home Collection wanasema hivi, na mimi si atokee Saidi mmoja aninunulie gari, ila risasi ndo staki. Jamani, nimecheka nikamkumbuka na nikakumbuka michambo ya jamaa. Leo ndo huyu anaonyesha mahaba ndindindi kwa machozi. Kwa kweli kazi ni kazi. Kwa kweli kazi ni kazi. Mariam anasema hivi, makubwa haya, cha mdomo analia. Kuna mrembo anaitwa Esther Fred anasema kumbuka mi maneno yote kumbe lofa tu. Kweli shuki boko, hongereni sana. Moja kati ya time ambayo nimeipokea hapa na nimelazimika pia kuisogeza kwa ajili yako. Hadija anasema hivi, du, huyu dada akihisiwa tofauti itakuwa bom linamlipukia. Yaani huyu dada akija akahisiwa tofauti ajue bomu litamlipukia. Okay. Moja kati ya message ambayo nimeipokea na nimelazimika pia kuisogeza kwa ajili yako mwana Has Billion. Ninatumaini pia umeiona. Na kazi yangu itakuwa ni kuendelea kukusogezea update zote ambazo nitakuwa nimezipokea. Endelea kwa sehemu ya Has Billion kwa update nyingi nyingi zaidi iwezekanavyo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.